Kwa Wakenya wengi, matumaini ya nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi huwapa matumaini, licha ya kuwa mara nyingi nyongeza hiyo haibadilishi pakubwa maisha yao. Wengi wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na kuwa serikali haiwajali kamwe. Mwanahabari wetu Enock Sikolia anaarifu zaidi.
Ni siku ya Leba na idadi kubwa ya Wakenya imejitokeza katika uwanja wa Uhuru.
Hapa nimekuja mara mingi, karibu kila mwaka ninakuja mahali hapa.
Isaac Njenga, mfanyikazi wa kaunti ya Nairobi, ni mmoja wao na hakukosa matarajio.
Tusikie mambo mazuri ama positive result, tumeongezwa kitu, tuna mambo mazuri tumewekewa ama tunatarajiwa kufanyiwa.
Okay.
Esther Wavinya, afisa wa kampuni ya G4S, aliyabeba matarajio yake viganjani mwake hata wakati alipokuwa kwenye gwaride. Alitaka Rais Uhuru Kenyatta atoe matamshi ya matumaini kwake.
Wakati nitakuwa napita pale, nitakuwa namwangalia ili atuangalie kama wafanyikazi na at least aongee kitu ya kutufanya tuongezewe mshahara at least.
Na sherehe ya Leba Day ilipoendelea katika uwanja wa Uhuru Park, Isaac Njenga aliyatega masikio yake lolote lisimpite. Anatueleza sherehe hizi mara nyingi hazijazaa matunda kwa wafanyikazi wa viwango vya chini.
Lakini tunaomba mwaka huu iwe tofauti na miaka ingine.
Lakini muda ulivyosonga ndivyo Njenga na Wavinya waliendelea kujua kwamba matarajio yao yalikuwa mithili ya kupanda mgomba changaraweni. Mwanzo ombi la Wavinya halikujibiwa. Rais Kenyatta alizipa kisogo sherehe za mwaka huu. Pili, hakukuwa na nyongeza ya mishahara walivyotarajia, hali iliyomsononesha Njenga. Waziri wa Leba Ukur Yatani alisema ataanzisha mazungumzo kuhusiana na pendekezo la COTU la kutaka nyongeza ya asilimia 15 kwa mshahara wa wafanyikazi. Lakini Njenga anasema huenda ukawa mchezo wa karata, wafanyikazi wanaonyeshwa.
Sijui tungojee Mungu, sijui tuseme namna gani, lakini tumeona mfanyakazi amezidi, amewekwa chini, hajaangaliwa vile tulikuwa tunatarajia.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.